Kwenye moja na mbili, mimi naitwa Katie the Air Personality na hii ni Stein TV. Kazi yangu kubwa kila siku nakwambia ni kukudondoshea matukio yote makubwa ambayo yanaendelea ulimwenguni kote. Story nyingine ambayo tuko nayo siku ya leo ni kutoka kwa rapper 50 Cent amjibu Floyd Mayweather kuhusiana na kauli ya Trump. Rapper 50 Cent ameshindwa kuvumilia kauli ya bondia Floyd Mayweather aliyoitoa hivi karibuni kuwa rais wa Marekani Donald Trump ni rais bora kuwahi kutokea katika historia ya Marekani na ulimwengu mzima. Cent amemjibu Mayweather kwa kudai kuwa kauli yake ni athari za watoto waliokuwa wanatafuna tu kalamu wakiwa darasani badala ya kusoma kiukweli. Unajua pale unapokuwa shuleni na watoto wanatafuna kalamu, sasa unaona nini kinatokea wanapokuwa wakubwa, anamtaja rais bora. Bondia Floyd Mayweather akiwa kwenye mahojiano na Fox Business alimwagia sifa nyingi sana kwa Rais Donald Trump wa Marekani, akidai kuwa ndiye rais bora kuwahi kutokea katika historia ya Marekani, jambo ambalo 50 Cent hakukubaliana nalo kabisa. Haya ni mengi ambayo yanaendelea. 50 Cent na Trump wameanza majibizano muda mrefu sana, na zaidi Trump amekuwa mtu wa kukaa kimya, labda pengine ni kwa sababu ya ukubwa wake. Kwa mtu kama 50 hawezi kupiga naye kelele mitandaoni. 50 amekuwa akizungumza vitu vingi sana, kukosoa sana sana kuhusiana na kauli za wasanii mbalimbali kuwa upande wa Trump na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Katie the Air Personality. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.